Once again, leo mchezo tunaofungua na huyu mshikaji anaitwa Foma bwana. Siku ya leo kaweza kuamka mapema kabisa na akawa anajinyosha, alafu then kaingia kupiga mswaki kujiandaa kuingia harakati, na mapema sana kaweza kuingia kwenye mitikasi na moja kwa moja kaingia kwenye jumba la kamari. Na siku ya leo alikuwa amepania kabisa kuweza kushinda, lakini bahati haikuwa ya kwake, akaishia kuliwa tu pale. Basi mshikaji baada ya kuliwa ikabidi aende kufanya kazi kwa sababu pesa yote ameweza kuliwa kwenye kamari. Na tukirudi upande wa pili tunakutana na huyu mdada anaitwa Tayo na ni moja kati ya washonaji wakubwa sana hapa mtaani. Basi bana, dude likipinduka upande wa pili tunakutana na huyu mshikaji baada ya kuweza kuchapa kazi, ulikuwa ni muda wa kuweza kuokota maokoto, na baada ya kuweza kuokota okoto lake direct aliweza kuelekea supermarket kuweza kuemea baadhi ya vitu, na baada ya kuweza kutoka supermarket, huwezi kuamini direct aliweza kuelekea kwenye ofisi ya bidada Tayo, na mwamba alipofika kuuliza walikuwa wakiarudi tu pale, sensema malonde sensema sensema. Mwamba akambusu pale. Huwezi kuamini kwamba hawa wawili wana mahusiano na wanapendana na wameshibana vibaya mno. Na mshikaji aliweza kumwambia bidada kwamba nimeweza kuletea zawadi, lakini bidada alistaajabu sana kwa sababu mshikaji aliweza kununua mafuta ya gharama kubwa sana, na bidada anajua kabisa mshikaji kipato chake ni kidogo, lakini mwamba aliweza kumwambia kwamba mimi napambania mpenzi wangu uzidi kuwa mzuri kila itwapo leo, so nimekuletea mafuta ya gharama ili mradi uzidi kuwa mrembo, uzidi kuyasafisha macho yangu, kwa sababu nikikuona wewe ni zaidi ya kivutio kwenye macho yangu. Basi bidada aliweza kufurahia sana kwa sababu mshikaji alikuwa na maneno matamu vibaya mno. Basi siku nyingine, siku ilivyopinduka, tunamuona bidada Tayo alikuwa rodi na taratibu alikuwa akiongea na simu. Sasa kwa bahati mbaya alikosokoswa na gari hapa na mshikaji kaweza kushuka pale. Huyu mshikaji anakwenda kwa jina la Patrick na ni mtu mkubwa sana kwenye picha hii, so tuweze kumzingatia. Basi mshikaji aliweza kumwambia kwamba vipi, kuna sehemu umeumia? Hapana, sijaumia popote, kwani kuna shida? Bidada akawa anaomba msamaha pale kwamba naomba unisamehe kwa sababu mimi ndo shida. Mshikaji akaweza kusema kwamba wala usijali, vipi, unaelekea wapi? Mimi nina uwezo wa kukupa lift. Lakini bidada alichokifanya alikimbia pale huku alikuwa akiongea na simu, lakini kwa bahati mbaya huwezi kuamini kwamba bidada kuna pochi yake alikuwa ameidondosha. So mshikaji akamwambia kwamba amedondosha pochi, lakini bidada alikuwa tayari amefika mbali. Mshikaji alichokifanya kazama kwenye ndinga alafu kaanza kumfukuzia, na bidada baada ya kuweza kufika ofisini ilibidi aanze mitikasi yake ya hapa na pale, lakini akashangaa mshikaji Patrick kazama ndina pale, kashangaa, he, kwa ulikuwa unanifuatilia tangu kote kule, kama ni namba mimi siwezi kukupa namba, yani namba ya simu ndo sitoi ng'o. Lakini mshikaji kaweza kumwambia kwamba hapana, uliangusha pochi yako, so nimeona nikuletee. Vipi, tunaweza tukawa marafiki? Mimi naitwa Patrick na mimi naitwa Tayo. Alafu bidada kasema shukrani sana kwa kuweza kuniletea pochi. Mshikaji kaweza kusema kwamba vipi, wewe ni fashion designer? Basi bidada kaweza kusema kwamba yes of course, mimi hii ndo kazi yangu na ni kazi ambayo naipenda sana. Basi mshikaji aliweza kumpa hongera, alafu kaweza kutoa simu, kaweza kusema kwamba naomba namba yako ya simu, lakini bidada alikuwa na mashaka pale. Mshikaji kaweza kumtoa shaka na kuweza kumwambia kwamba hii namba itakuwa for business tu na hakuna jambo lingine. Basi bidada aliweza kufurahia kuweza kupata mteja kama huyu, kaweza kumchorea namba pale, na mshikaji kaweza kumwambia kwamba basi tutawasiliana, na akawa anateleza pale. Bidada aliweza kufurahia kwa sababu mshikaji aliweza kumuokoa kwa sababu pochi yake ilikuwa na maokoto ama mauzo ambayo aliweza kufanya biashara siku ya jana. Muda si punde, wakati bidada siku nyingine ametulia ofisini kwake, kuna rafiki yake alikuja akiwa moto vibaya mno. Mpenzi wako amemkamata wizi, wanamuua huko. Basi bidada alikimbia vibaya mno, na baada ya kuweza kufika huko, basi walimpeleka mshikaji hospitalini, na siku ya leo ndo alikuwa akitolewa. Basi mshikaji alikuwa akijitetea mbele ya bidada na kuweza kusema kwamba mimi sikuwa mwizi bana, waliweza kunisingizia. Hapana, mimi nakujua Foma, kwa nini unanifanyia hivi? Kwa nini ubadiliki kila itwapo leo unazidi kuniletea majanga tu? Unataka kuniacha mjane au sio? Lakini mshikaji alikuwa akimbembeleza pale. Bidada alikuwa mbishi kwa kuweza kumlaumu mshikaji, lakini mshikaji akawa anambusubusu pale na kuweza kumwambia usijali, usijali baby, usijali baby, kama unavyojua mkate sio mgumu kwa chai. Basi bidada alilainika pale. Tukirudi siku nyingine, mshikaji Patrick kaweza kumtembelea bidada Tayo mpaka kazini kwake na akaweza kumletea kitenge na kuweza kumwambia kwamba naomba unishonee hii nguo. Basi bidada aliweza kumtesti pale na kuweza kumwambia kwamba hii itakukaa vibaya mno, lakini mshikaji namna ambavyo alikuwa akimwangalia bidada ilikuwa inastaajabisha mpaka bidada akawa anaona kwamba hapa hamna biashara kabisa, yani kilichopo hapa ni mapenzi tu. Lakini mwisho wa siku kazi ilianza, alianza kumpima pale mshikaji, lakini mshikaji alianza kumwambia kwamba kiukweli wewe ni mrembo sana, kila nikikuangalia siishi hamu, natamani nizidi kukuangalia zaidi. Lakini bidada alimjibu kwamba mimi ninaye boyfriend, so kinachotakiwa ni ufate kilichokuleta. Basi bana, huwezi kuamini kwamba mshikaji hakuishia hapo tu.
Alikuwa anakuja mara kwa mara kwa bidada kwa sababu alikuwa anatamani kumuona mara kadha wa kadha, na siku ya leo kaweza kumletea zawadi bidada, lakini bidada hakuitaka ile zawadi, ile anataka kurudisha. Ghafla kuna wamba wakaja pale, walikuwa wamejaa sumu vibaya mno na kuweza kusema kwamba kila siku unaturudisha, kila siku unaturudisha, lakini siku ya leo tumekuja na mambo mawili tu, tupe pesa au kinachofuata ni hiki hapa. Wamba wanagongesha kufuri tu pale. Tayo alikuwa akijitetea tu pale kwa sababu hakuwa na maokoto ya kuweza kuwapatia hawa washikaji, lakini washikaji walikuwa wabishi sana, yani walikuwa wabishi vibaya mno, mpaka mshikaji Patrick kaingilia kati na kuweza kumwambia Foma, wala usijali hili jambo nitamalizana nalo. Vipi, si mnachokihitaji ni pesa? Yes of course, basi twendeni tukamalizane. Basi mshikaji alimalizana na wale wamba, aliweza kuwapatia pesa ambao walikuwa wakimdai bidada Tayo. Basi bana, tukirudi upande wa pili tunakutana na huyu mshikaji anakwenda kwa jina la Patrick. Mshikaji kaweza kukaa na kufikiria, akaona siku ya leo aweze kufanya jambo, na akaonana na mshikaji Foma, na Foma ni mtoto hapa mtaani, so mshikaji kaamua kumtafuta Foma ili mradi aweze kumsaidia aweze kumpata bidada Tayo. So mshikaji kwa nguvu zake ameshindwa, so alichokifanya kaamua kumtafuta mtu mbadala ambaye itakuwa ni rahisi yeye kuweza kumsaidia kuweza kumpata bidada Tayo. Kama unavyoelewa tena, watoto wa mjini huwa wanakuwaga na janja janja nyingi sana zinaweza kusaidia mshikaji kuweza kumpata Tayo. Basi waliweza kuelewana pale na mshikaji aliweza kumwambia Foma kwamba akiweza kumpata bidada Tayo ataweza kumpatia zaidi ya shilingi naira milioni 2. So waliweza kuelewana pale na mshikaji kaweza kumwambia kwamba nikimpata tu Tayo kupitia wewe, ukiweza kunisaidia kwa gharama zote, basi mimi nitakupatia kama milioni 2 naira. Mshikaji akawa anashangaa tu pale, na aliweza kumhakikishia kwamba kila kitu kitakaa sawa, atapambania mpaka aweze kumpata huyo mwanadada. Na wakati wakizungumza hivyo, basi mshikaji Foma alikuwa ajui kwamba mwanamke ambaye anazungumziwa hapo ni mwanamke wake. Basi bana, mshikaji kaanza kumwelekeza pale kwamba huyo binti ni mrefu kidogo, ni mweupe, afu ana shape kubwa kubwa hivi, na kazi yake anafanya kazi ya kushona, yani ni fashion designer. Mwamba kashtuka pale na kumuuliza kwani jina lake anaitwa nani? Mwamba kamwambia kwamba jina lake anaitwa Tayo. Kamkwida mshikaji na kuweza kumwambia kwamba nakupa onyo, usije ukamsogelea yule binti, na kazi yako mimi siwezi kuifanya hata siku moja, kwa sababu yule mwanamke ni mpenzi wangu na nampenda vibaya mno. So kuanzia leo nakupa onyo, usije ukamgusa hata mara moja. Mshikaji akawa anaitikia pale kwamba wala usijali. Basi Mwamba kamwachia, alafu akawa anamwangalia kwa jicho la kikatili. Huwezi kuamini kwamba yote haya yalikuwa ni mawazo kwa mshikaji. Basi Mwamba kamshtua pale na kuweza kumwambia kwamba nini ambacho unafikiria. Mwamba akawa anasema mambo fulani tu hivi, sinajua tena. Yaani huwezi kuamini kwamba Mwamba alishindwa kumfanya jambo lolote Patrick kwa sababu ya dau la milioni 2, kwa sababu milioni 2 ilikuwa ni pesa nyingi sana. So alichokiamua ni kuweza kumwacha mwanamke wake aende kwa sababu ya naira milioni 2. Basi bana, huwezi kuamini kwamba maelewano yalikuwa ni mazuri sana kati ya hawa wawili, na mshikaji Patrick kaweza kutoa simu na kuweza kumrushia Foma kiasi kikubwa sana cha pesa kama cha milioni 1, na kaweza kumwambia kwamba milioni 1 nyingine nitakumalizia baada ya hii kazi kuisha. Basi Foma aliweza kufurahia pale na akawa anampa mkono wa amani, alafu then mshikaji akawa anateleza. Basi bana, mshikaji baada ya kuweza kufika nyumbani alikutana na dada yake hapa. Huyu dada yake anakwenda kwa jina la Sandra. Basi mshikaji aliweza kumwambia kila kitu ambacho kinaendelea kati yake na Tayo. Basi dada yake hakuna mazungumzo mengi zaidi ya kumtia moyo tu pale kwamba kaka, nakuombea sana kwa Mwenyezi Mungu uweze kumpata huyo mwanamke mrembo sana ambaye umeweza kumpenda, kwani nitafurahi sana siku moja ukiweza kunitambulisha wifi yangu. Tukirudi upande wa pili, mshikaji alikuwa akiiwazia tu ile naira milioni 2, akawa anawaza hivi ninachokifanya ni sawa kweli? Yaani mimi kuweza kupokea naira milioni 2 na kuweza kumuuza mwanamke ninayempenda, hivi niko sahihi kwa ninachokifanya? Yaani mshikaji aliweza kuwaza kwa muda mrefu sana, lakini akawa anajipa majibu yeye mwenyewe na kuweza kusema kwamba nadhani hili jambo ninalolifanya ni sahihi, kwa sababu siwezi nikawa na mwanamke mrembo alafu naikosa milioni 2. Nadhani hii ni faida kubwa sana kwangu mimi na hii ni faida kubwa sana kwa Muni kuwa na mwanamke mrembo. Basi mshikaji siku ya leo alikuja kuonana na Mwamba na akamwambia ukweli kwamba yule mwanamke ni mwanamke wangu na ni mwanamke ambaye nampenda vibaya mno, na isitoshe ni kwamba hata yeye ananipenda sana. Lakini mshikaji kaweza kumwambia kwamba wala usijali, kwa sababu dili letu liko pale pale, ijapokuwa mabadiliko ni madogo tu. Kwa sasa utanipa naira milioni 3 na mimi nitakuachia huyo demu, atakuwa kwako, alafu pia utanipa ile naira milioni 2 yangu ambayo mimi naifanya kazi ya kuweza kukusaidia kuweza kumpata huyo demu. Basi dili likawa dani, wakaweza kuelewana pale kwamba mshikaji ataweza kupatiwa naira milioni 3 kama kumuuza yule demu, alafu na naira milioni 2 kwa ajili ya kazi ya kuhakikisha kwamba Mwamba anampata yule demu.
Basi deal ikawa done na mshikaji kaweza kumwambia kwamba siku ya kesho inabidi tuweze kufanya namna muweze kuonana. Basi wakawa wanaelewana pale na namna ya kuonana itajulikana hapo kesho. Na dude lilivyopinduka siku nyingine, mshikaji akaja na gauni hapa. Ile gauni ameweza kupatiwa na Patrick, yani Patrick ndo kalinunua, na siku ya leo kaweza kumpatia Tayo hapa. Lakini huwezi kuamini kwamba Tayo alishangaa sana kwa sababu ile gauni la gharama kubwa, so alihisi huenda mshikaji atakuwa ameiba alafu then ndo anamletea. Lakini mshikaji kaweza kumwambia kwamba nimeweza kununua kwa pesa zangu mimi mwenyewe na kitu ambacho nakitaka siku ya leo tuweze kutoka. Basi bidada aliweza kufurahia sana kwa sababu mshikaji wake alikuwa akimjari vibaya mno. So mwamba akaweza kumwambia kwamba naomba uvae, upendeze, unukie kipenzi changu kizuri, tuonane twende tukapate dina na tukaenjoy. Na kama ilivyo kawaida ya mshikaji akawa anambambia bidada pale. Sensema malonde, sensema sensema. Basi bana, bidada Tayo alikuwa namba moja kuweza kufika eneo la tukio na alikuwa akimsubiria mshikaji, lakini mshikaji hakutokea. Ni zaidi ya nusu saa bidada alikuwa amekaa hapa na alikuwa akichoma tu mahindi. Basi muda si punde mshikaji Patrick akawa anaingia hapa, na Patrick alijifanya kama amekuja kwa mishe zake, lakini kumbe lilikuwa ni game ambalo aliweza kucheza pamoja na mshikaji Foma, ili mradi Patrick aweze kupata wasaa mzuri wa kuweza kupata dina na bidada Tayo. Basi mwamba akajifanya kama anamsalimia pale na bidada kamuitikia. Mshikaji kamuomba kama ana uwezo kukaa, lakini bidada akaweza kumwambia kwamba nipo na boyfriend wangu, so namsubiri, so muda mrefu atafika. Lakini muda si punde simu ya bidada ikawa inaita pale na alikuwa ni mshikaji. Bidada akawa anamuuliza kwamba mbona mpaka sasa bado hujafika, unazidi kunidhalilisha hapo. Na mshikaji kaweza kumkatisha tamaa kwa kuweza kumwambia kwamba nitakuja baada ya masaa 5. Bidada alikosa cha kujibu pale na akaishia tu kuikata simu. Na Patrick alivyoona kwamba Foma ameshasawazisha kila kitu, akajifanya eti ndo anataka kuondoka pale na akamwambia bidada kwamba nadhani nisiwalibie siku yenu, ngoja mimi nijichenge. Lakini bidada kamzuia kwamba unaweza kubaki tu. Basi wakabaki pale na wakaagiza dina, na msoso ulivyofika pale basi wakawa wanakula pamoja na stori nyingi ziliendelea. Mshikaji aliendelea kumsifia bidada kutokana na uzuri wake. Alikuwa akimsifia kwamba huyu ni mrembo sana na kila itwapo leo nazidi kukufikiria na nazidi kuvutiwa dhidi yako. Lakini bidada alikuwa akitabasamu pale na kuweza kuzungumza kwamba kiukweli wewe ni mwanaume mpambanaji sana, ukate tu tamaa yani. Yaani unaona kabisa mimi niko wazi kabisa na mapenzi yangu, lakini ukate tamaa. Mshikaji kaweza kumwambia kwamba siwezi kukata tamaa kwa mtu ambaye nampenda. So bidada hakuwa na la kuzungumza kwa sababu hawezi kutengeneza mahusiano na mshikaji kwa sababu tayari ana mtu ambaye anampenda. Basi baada ya kupata dina pale, mshikaji aliweza kumleta bidada mpaka nyumbani na bidada akaweza kusema ngoja mimi niingie ndani, lakini mshikaji aliweza kumuomba kwamba walau mara moja tu naomba hata nikukumbatie, lakini bidada kamwambia umeanza au sio, alafu akawa anateleza pale. Tukirudi siku nyingine, mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Foma akaweza kumtembelea bidada mpaka kazini kwake na alikuwa akimuomba msamaha kutokana na jambo ambalo liliweza kutokea siku ya jana. Na muda si mrefu Patrick akawa akipiga simu pale, na simu ilivyoita mshikaji alimsisitiza sana bidada aweze kupokea kwa sababu alijua kabisa ni lazima atakuwa ni Patrick atakuwa amepiga. Lakini bidada aliweza kusema kwamba simu hii sio ya muhimu, acha tuendelee kuongea. Lakini mshikaji kaweza kumwambia kwamba pokea simu, na bidada alivyopokea mwamba akawa anajichenga pale kuacha aweze kuongea zaidi, akawa ametoka zake nje. Na bidada baada ya kumaliza kuongea akawa amekuja kwa mshikaji na kumueleza kwamba mtu ambaye nilikuwa nazungumza naye ameweza kuniambia kwamba anajisikia vibaya, so ameweza kuniomba niende nyumbani kwake, lakini ni yule mwanaume ambaye nimekuwa nikikwambia kila itwapo leo kwamba ni mwanaume ambaye ananifuatilia. Lakini mshikaji kaweza kumwambia kwamba inatakiwa uende kwa sababu hiyo ni kazi na inatakiwa upate pesa, so inatakiwa uende. Bidada akamjia juu kwamba he, yaani unaniruhusu mimi niende kwa mwanaume mwenzako? Mshikaji kaweza kusema kwamba sio mwanaume mwenzangu, yule ni mteja wako, so inatakiwa uende ukafanye kile ambacho anakitaka. Kama anataka uweze kumshonea nguo, basi kachukue nguo nyumbani kwake alafu uweze kumshonea, kwani shida ni nini? Bidada aliweza kususa pale. So mshikaji kaweza kumwambia kwamba kama wewe unaona uvivu, unaona kuna shida, basi mimi nitakusindikiza, nitakupeleka mpaka nyumbani kwake. Basi mshikaji alichokifanya akawa anampeleka pale kwa sababu hakuhitaji bidada awe mzembe hata siku moja. Na bidada aliweza kufika mpaka nyumbani kwa mshikaji na alikaribishwa na dada yake ambaye anakwenda kwa jina la Sandra. Muda si punde mwamba akawa ametimba pale na wakaishia kusalimiana Alafu mwamba akamwambia huu ndo ule mzigo ambao nilitaka uje kuuchukua siku ya leo, basi vipimo vyangu ndo vile vile, so utashona tu nguo ya design fulani. Basi bidada baada ya kuweza kuchukua ule mzigo akawa anamwambia kwamba mimi itabidi niondoke muda huu, lakini mshikaji aliweza kusimama na kuweza kumwambia kwamba huwezi kuondoka kwa time hii, nilikuwa naomba ubaki walau uweze kupata kinywaji. Kaweza kuchukua ule mzigo kimahaba zaidi, na bidada alijikuta kama vile kama amepigwa na shoti hivi, na mshikaji kaweza kuweka mzigo chini, alafu kamwambia kwamba ngoja niende nikakuchukulie kinywaji. Tukirudi siku nyingine, mwamba kaweza kukutana na Foma hapa, na Foma alikuwa akimwambia kwamba nahitaji uweze kunipatia kiasi cha pesa ni kama naira milioni 2, lakini mwamba akaweza kumwambia kwamba hapana, hilo ni jambo ambalo haliwezekani, niliweza kukupatia naira milioni 1 kama advance, siwezi nikakupa milioni 2 moja kwa moja, ni lazima nihakikishe kabisa kwamba deal letu limekaa poa na mimi nimeweza kumpata Tayo, basi kila kitu kitakaa sawa. Kitakaa sawa? Kitakaa sawa kivipi wakati demu wangu ameshakuja mpaka kwako na sijajua nini ambacho mmekifanya mpaka sasa? So kitu ambacho nataka unipe naira milioni 2 alafu nyingine utanimalizia taratibu, sina mjadala mwingine, la sivyo ile dili litaishia hapa. So mshikaji hakutaka kesi wala hakutaka longolongo nyingi, kaweza kumpatia mshikaji pesa pale na kuweza kumwambia kwamba nataka dili letu liwe kama tulivyopanga. Basi Foma aliweza kumshukuru sana kwa sababu mshikaji alikuwa yuko pisi vibaya mno na alikuwa hana ngendembo kwenye swala la pesa. Basi Foma baada ya kupata pesa, huwezi kuamini kwamba mapembe yaliota vibaya mno. Alifika mtaani kwake akawa anazigawa tu zile hela kwa masela, yani alitupa, alikuwa bosi vibaya mno. Wauni walikuwa akishangilia pale kwa sababu mshikaji alikuwa hana iana, alimwaga mokoto vibaya mno. Na huwezi kuamini kwamba mshikaji alianza kupendeza vibaya mno, alianza kuvaa vitu vya thamani, saa za goldi, yani alianza kununua vitu vya hela nyingi vibaya mno. Na muda si punde, wakati anajaribisha jaribisha vitu vyake, ghafla bidada akawa anagonga pale. So mshikaji alichokifanya akawa anavificha ili mradi bidada asiviona, na bidada alivyoweza kuzama ndani wakawa wanasalimiana pale, alafu bidada kaweza kumwambia kwamba kuna kitu special sana nimeweza kukuletea, lakini wakati anataka kukitoa ghafla akaiona simu na ilikuwa ni iPhone 15 Pro Max. So alichokifanya kamuuliza kwamba simu hii umepata wapi? Mimi ninachokijua ni kwamba wewe huwezi ukanunua simu kama hii, au umeiba? Mimi ni mwanaume na ninapambana na hiyo simu nimeweza kupewa na bosi wangu, kwani kuna tatizo lolote? Na bidada kuishia hapo, maana alivyotazama pembeni kakutana na viatu fulani ambavyo vilikuwa na gharama kiasi kikubwa sana, na kaweza kumuuliza kwamba sawa, simu umeweza kupewa na bosi wako, na vipi kuhusu hivyo viatu? Mshikaji kaweza kumwambia kwamba inatosha, inatosha bana, mbona kama tunachunguzana sana, mbona kama unanipeleleza kwa kiasi hicho? Sitaki kupelelezwa bwana, hakikisha kwamba unasimamia misingi yako. Wewe ni mpenzi wangu, utabaki kuwa kama mpenzi wangu tu, usiwe mpelelezi wa maisha yangu bwana. Alafu mshikaji alichokifanya baada ya kuweza kumwambia maneno kama hayo, akajilaza pale. Bidada alibaki njia panda, kujua ni nini ambacho akifanya, akawa ameteleza pale. Mshikaji huwezi kuamini ni kwamba alikuwa akienjoy vibaya mno, kila siku kila muda anakula kuku, yani anakula vyakula ambavyo alikuwa hali kipindi ambacho alikuwa akistruggle na life. So alichokifanya ameweza kumuuza demu wake, alafu sasa anaenjoy, na alikuwa akijisemea kwamba hii ndo faida ya kuweza kumiliki mademu warembo, ona sasa na enjoy, yani napata pesa kiulaini, afu akawa anakula na enjoy pale. Tukirudi siku nyingine, bidada Tayo akawa amemtembelea mshikaji hapa, na alimkuta mshikaji akiendelea na mahesabu yake ya hapa na pale. So bidada aliweza kumwambia kwamba nimekuja kuomba radhi kwa kile ambacho kiliweza kutokea siku ya jana, naomba unisamehe kwa sababu niliteleza. Mshikaji kaweza kumwambia kwamba hata sasa hivi unanikosea kwa sababu umenikuta niko kwenye mahesabu yangu hapo, unaanza kunipigia kelele. Lakini bidada kaweza kumwambia kwamba naomba unisamehe kwa kila kitu. Mshikaji kaweza kumwambia kwamba naomba uondoke. Alikuwa na moyo mgumu vibaya mno, aliweza kumfukuza bidada kama paka fulani hivi. So bidada aliweza kumwambia kwamba mimi sikuelewi kiukweli, umebadilika sana sasa hivi, yani umekuwa na maamuzi ya ajabu ajabu, yani kama mtu ambaye hujitambui. Sijitambui au sio? Kwa mimi sijitambui, basi ondoka, huwezi kuendelea kukaa kwenye chumba cha mtu ambaye hajitambui. Basi bidada aliteleza pale, na mshikaji alibaki akijinenea kwamba du, inaumiza, lakini hakuna namna, kwa sababu pesa ndo muhimu kuliko jambo lolote. Siwezi nikajali mahusiano ya kimapenzi na nisiache kujali kitu ambacho kinaitwa money ambacho kinanisumbua kila iitwapo leo. Basi bana, baada ya Foma kuweza kumfukuza Tayo, tunamwona Patrick aliwahi haraka iwezekanavyo kwenye ofisi ya kina Tayo asubuhi na mapema, na alihitaji kuweza kuzungumza na Tayo kwa sababu alitambua kabisa kwamba Tayo kwa sasa hivi hana sehemu ya kwenda na alichokihitaji ni kuweza kumchukua na kwenda naye nyumbani kwake. Lakini aliweza kusubiri na kusubiri, kwani siku ya leo Tayo hakuweza kufungua kabisa ofisi yake kutokana na mawazo ambayo alikuwa nayo, yani mawazo ambayo aliweza kupewa na mshikaji. So mshikaji Patrick Aliishia kusubiri, lakini subira zake hazikuweza kuzaa matunda, na aliishia kumpigia bidada Tayo simu, lakini bidada hakuweza kupokea. So mshikaji aliweza kurudi nyumbani kwa huzuni, na kila kitu aliweza kumsimulia dada yake na kuweza kumwambia kwamba sijui kwa sasa hivi atakuwa wapi, lakini bidada hakuwa na cha kumsaidia, aliishia kumtia moyo pale. Tukirudi upande wa pili, tunamwona bidada siku ya leo kaweza kufungua ofisi na alikuwa akijaribu kuweza kudunga uzi huku akiwa na stresi vibaya mno, lakini ile anadunga akajikuta ameshikwa mkono, na alivyoinuka kuangalia ni nani kamshika mkono akakuta ni mwamba Patrick, na Patrick aliweza kumwangalia kwa hisia kubwa, alafu alichokifanya kaufunga mlango pale, alafu then mshikaji akawa anamuapproach bidada na kuweza kumwambia kwamba nadhani kwa wakati huu inabidi uweze kukumbatia upendo wangu, kwa sababu mimi nimedhamiria, mimi nataka kuona ukifurahi, sipendi kukuona ukiwa na majonzi kama hivi, napenda kuona ukifurahi, ukienjoy, tabasamu lako zuri sana, ni kwa nini unajipa stress kwa kiasi hichi? Lakini bidada alikuwa akimwambia pale kwamba anahitaji uweze kukaa mbali na mimi kwa sababu hakuna chochote ambacho unaweza kukibadilisha. Lakini mshikaji aliamua kumkazia pale bidada kwa sababu alijua bidada hana sehemu ya kwenda, na alichokifanya akawa anambembeleza pale, akawa anambembeleza, na kama unavyojua tena mkate sio mgumu kwa chai bana. So bidada alijikuta amejaa kwenye 18 za mshikaji na akajikuta anacheka na kuweza kusema kwamba da, yani wewe mkaka uchoki. Na mshikaji akachukua uzi akawa anamsaidia kutunga. Basi bana, mshikaji baada ya kuweza kumsaidia kuweza kutunga uzi aliweza kumwambia kwamba kitu ambacho nakuomba baada ya kuweza kutoka kazini, naomba uje moja kwa moja nyumbani kwangu, kwa sababu unajua kwa wakati huu unapitia wakati mgumu, mimi ndo mfariji wako, hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kufariji zaidi yangu. Basi bidada hakuwa na kipingamizi kabisa, kwa sababu kwa sasa hana sehemu yoyote ya kwenda, so hakutaka kumpinga mshikaji, alikubaliana na kila kitu ambacho mshikaji alikuwa akikihitaji. Basi mshikaji tunamwona akiwa maskani, alikuwa akisafisha, yani anapanga vitu vizuri kuhakikisha kwamba bidada akifika aweze kuona mazingira yako poa. Na dada yake alimkuta mshikaji wakati anafanya hizi shughuli, alikuwa akimshangaa pale, lakini aliweza kumwambia kwamba nina uwezo wa kukusaidia, lakini mshikaji aliweza kumwambia kwamba wala usijali, kila kitu nitafanya mwenyewe. Na kitu ambacho mimi najiuliza ni kwamba je, Tayo atafika ama hatofika, kwa sababu mshikaji kaweza kujiandaa vilivyo, na kama unavyomjua Tayo ni mtu wa kuweza kubadilika badilika kila mara. Na pia kitu ambacho naweza nikakwambia ni kwamba picha hii ina sehemu ya pili. Kutokana na urefu wa picha hii tumeamua tuikate iwe na part 1 pamoja na part 2. So kama umeipenda dropisha comment yako hapa ili kama tuendelee ama tusiendelee. Zikiweza kufika comment 100 basi mimi nadondosha sehemu ya pili ya dude hili. Na kama ndio mara yako ya kwanza kuweza kujiunga pamoja nasi, chini ya video hii upande wa kulia kuna maandishi yameweza kuandikwa neno subscribe, kisha unayabofya, alafu then utabofya alama ya kengele itakayokuja mbele yako. Na kwa wale wa maoni, ushauri pamoja na biashara, namba ni ile ile ambayo iko upande wa juu upande wa kushoto, 0755660003. Mimi ni yule yule GENIUS Sauti ya Simba, na hii ni GENIUS Swahili Movies. Asante kwa kuwa nami tangu mwanzo na wasauti umeweza kufika tamati ya sehemu ya kwanza na isubiri sehemu ya pili. Nadhani kuage moja kwa moja na kuweza kusema bye bye, asante na chao.